Kwa kuchukua hatua kuja kwenye ibada ya asubuhi. Wengi walitamani lakini wakashindwa. Aliyekuamsha wewe na kukupa neema hakika ni baraka. Biblia inasema kwamba mwenye haki atafakari, achukue hatua kabla hajaja siku ya mafuriko. Kuna siku inaitwa siku ya mafuriko kwenye maisha ya kila mwanadamu. Sasa ukiwa umejiwekea tayari misingi, hutayumbishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na misingi mibovu, hayo mafuriko yatakubeba na kuondoa. Lakini kumbuka, unachokifanya ni kwa ajili ya kizazi. Ufanye kwa ajili yako peke yako, wajukuu, watoto. Kama Bwana ataruhusu dunia endelee kuwepo, watamshukuru Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Kutupeleka mbele za Bwana, naomba tuimbe namba 58, Mwamba Wenye Imara, wimbo namba 58 kwa pamoja. Mwamba wenye imara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo za miaka na miaka, lakini zinaleta utukufu zaidi. Haleluya. Naomba tuketi. Lakini kabla tujaketi, niwasumbue kidogo, tuende tukasome Zaburi. Jana tulisoma Zaburi ya 92. Kama kuna Zaburi natamani uendelee kuitafakari, endelea kusoma Zaburi ya 92. Ina ahadi, nilikuwa nahesabu jana, ahadi 16 za Mungu. Unajua maana ahadi? Yaani unapoenda mbele za Mungu, unaenda kwenye mstari wa kwanza unaangalia kuna ahadi gani hapa. Unaongea na Mungu juu ya ile ahadi. Kwa hiyo zitafute hizo 16. Ziko pale kwenye Zaburi ya 92 tulisoma jana. Leo pia tunasoma Zaburi ya 91 ambayo ina ahadi 18 za Mungu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Bwana akisema, maana yake ndio inakuwa sehemu ya maisha, ndio kanuni. Kwa hiyo ndio maana muhimu sana unapopitia ile mistari unapiga na mstari. Hata kama una simu unatumia simu, piga mstari. Simu siku hizi napiga mistari. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia wakati wa uhitaji. Basi leo tufungue Zaburi ya 91, moja ya zaburi ambazo ni zito sana. Haleluya. Tutasoma kupokezana. Aketie mahali pa juu pake aliye juu, atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Uponya hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuona malipo ya wasio haki. Kwa maana wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika wake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wala katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, wana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelitaja jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya. Tuketi. Mambo manne ya kujifunza. La kwanza, mistari yote ya kwanza mpaka ya 5 inaeleza kuhusu kuondokana na magonjwa. Kumbe ugonjwa unaweza kuja asubuhi, unakuja kanisani kifua cha watu. Kumbe ugonjwa unaweza kuja usiku kama mshale. Mshale ni maumivu. Kumbe ugonjwa unaweza kuja wakati wa mchana au wakati wa usiku, wakati wote. Lakini Bwana anasema kitu kimoja, ataondoa tauni kwako.
Kama alivyosema katika kitabu cha Kutoka 23, 25 na 26, ndicho anachokiongea hapa. Unajua Biblia uzuri wake. Ndio maana mtu ukiona anafundisha anachukua mstari mmoja anasimamia huo huo bila kuangalia kwamba unaenda wapi na wapi, ni tatizo. Ila Biblia inajifunika yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoumba Adamu na Eva kuambia nitawapa na madawa. Ndio maana nikasema ukipata magonjwa na dawa sio tatizo, lakini nzuri zaidi kama utakuwa wanakuta hamna kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unatembea katika nuru fulani ambayo inakuondolea magonjwa. Lakini cha pili anasema hata utakuja ugonjwa wa kifua, mafua ambao unakuta watu wengi katika jamii, anasema hautakaribia kwako. Lakini kingine anasema 10,000 watakufa na corona kushoto, 1,000 watakufa na corona kulia, lakini hautasogea kwenye nini? Kambi yako. Kwa hiyo ina maana unapoona magonjwa yameanza, kataa, usikubali kuingia sehemu ya watu. Wewe unakutana na kwambia, bwana, si unajua sasa hivi mji mzima watu wote wana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua watu wote wanahangaika sasa hivi. Lakini amua kutembea kama mtu wa tofauti, alafu muungane na Mungu. Nakumbuka wakati wa corona imetokea, alikuletwa mgonjwa mmoja kanisani Dar es Salaam, amefika hatua ya mwisho critical, na ndio mchungaji amesimama pale anataka kufundisha somo la nini? La imani. Na ule ugonjwa ni kwamba unakukamata kiasi kwamba ukivuta pumzi ya ule mtu umekupiga. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema leo amenikuta. Haleluya. Ikabidi tumuombee. Of course alikuwa na mambo yake mengine, haikuwa katika namna ambayo Mungu alikuwa ameruhusu aweze kuendelea kuwepo. Ilikuwa ni mwisho kabisa. Alitapika sana, alikuwa na matatizo. Baada ya siku moja alikuwa ameondoka. Lakini nikatafakari sasa, mimi mgonjwa anatokea kwenye familia yangu itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikaanza kusoma hii Zaburi kwa muda mwingi, nikimkumbusha Mungu. Yaani kinachotokea kwamba Mungu anasema nikumbusheni mpate haki yenu. Ndio uzuri wa kusimama na ahadi za nani? Za Mungu. Lakini pia sio na kelele. Mungu sio alo mbinguni, ule upuzi ule. Nataka hela. Wewe sikia kwa burudani tu. Mungu anaweza kujibu pale pale, Mungu anaweza kujibu hata baada ya miaka 3. Mungu ni mfalme. Wale wanaowaaya wale wananielewa. Ni mtu ambaye, mfalme ni mtu ambaye anaamua yeye afanye nini, sio wewe, ila anakumbuka ahadi zake. Ndio maana Daudi anasisitiza kuhusu kuona wema wa Mungu katika nchi ya walio. Aijua tu kwamba Mungu atafanya. Yaani hilo tu kuwa comfortable, wala usio na mashaka kwamba Baba amenirusha juu atanidaka. Haleluya. Usiogope kwamba utapiga chini, kwa sababu maombi yako Mungu atayajibu. Ila namna gani anayajibu sio ya roho mbinguni. Kuna namna ya Mungu kuweza kujibu maombi ya watu wake. Lakini mwisho, jambo la tatu, tunajifunza kwamba Mungu anasikia dua na maombi. Mungu anasikia dua na maombi. Unapomwita Mungu anasikia. Na ndio maana nasema bora uende nyumbani mwa Mungu ukakaa tu ukamsifu kuliko kuongea mambo ya kipumbavu, kwa sababu Mungu anasikia na anajibu maombi. Na mwisho, naomba utambue watenda mabaya wapo. Hatuna namna ambayo tunaishi katika dunia hii, hakuna watu watenda mabaya, wapo, kwa kuwa makini nao. Yesu anasema ishini kama njiwa, lakini wajanja kama nyoka. Ule mstari una maana kubwa sana. Ishi kwa akili, usiishi kama mjinga. Wewe usidhani Yesu wako unaweza kumwambia watu, hey, Yesu mimi ananisaidia, hey, Yesu anataweza. Hawakuelewi unachokiongea. Yesu asifiwe. Ila wahubirie habari njema za Yesu, lakini mambo yako na Mungu wako na ahadi zake simama nazo mwenyewe, zitakutetea. Mdomo wako uwe makini nao, washuhudia habari za Mungu na uwezo wake, watayaona kwenye maisha yako. Uhitaji kuumiza kichwa. Haleluya. Tusimame tumshukuru Mungu. Tenzi namba 41. Yesu aliniita njoo, lala iko kwangu. Uaminifu wako na wema wako ambao umekuwa pamoja nasi Bwana. Tulipokuwa tumelala umetulinda, umetupigania Baba. Uwele wa usiku ulipokuwa unakuja Bwana uliupekua. Tazama hata mishale iliyokuwa imeelekezwa katika maisha yetu Bwana, ulisambaratisha yote. Tunakushukuru kwa sababu Mungu unajibu maombi. Ndio maana asubuhi ya leo tumekuja kukuomba kwa sababu unajibu maombi, kwa sababu unajibu maombi. Pokea sifa na shukrani. Asante kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu pekee. Hatuna Mungu mwingine ambaye anaweza kufanya mambo makubwa kama wewe. Hakuna wa kulinganishwa na wewe katika matendo na mambo makubwa Bwana unafanya. Pokea heshima, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe unastahili Bwana, katika jina la Yesu.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi leo kwa neema ya Mungu tena somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya maombi ya asubuhi ni somo kidogo zito, lakini natamani ulielewe na Mungu akupe neema ya kulielewa, kwa sababu ni sehemu chache ambayo unakutana na somo kama hilo. Natamani tusome pamoja kitabu cha Isaya 36 na 37, lakini kwa ajili ya muda nitaelezea. Wakati ule mfalme Hezekia, ukisoma 36, wakatokea wafalme wa majirani wa Shamu na mahali pengine, wakaenda kupiga kambi katika kuta au pembeni ya mfalme wa Israeli. Alafu wakakutana na wale wasemaji wa nyumba ya mfalme kwa ajili ya mikutano. Najua watu wanapokuwa na vita mnaanza negotiation kwanza. Wakauliza, nyinyi mmekuja mnataka nini? Wakaambia wale wawakilishi wa Hezekia, huyu mfalme wenu anasema eti anamwamini Mungu. Mungu gani? Mungu wa Israeli ndio nani? Mwambie asiwadanganye. Na nyinyi Waisraeli wote nyinyi wenyewe msidanganyike, hakuna kitu hapo. Hakuna cha Mungu wala nini, jamaa anajitia tu mjanja. Sasa ukiangalia ule mstari wa, naomba nisome kidogo mistari mingine, sisi kusema natunga maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wa 36, ule mstari wa 4 na 5. Angalia anachosema Isaya 36:4 na 5. Anasema yule amiri akawaambia, haya mwambieni Hezekia kwamba mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani unaolitumainia? Nasema mashauri yako na nguvu zako za vita ni maneno gani yasiyo na maana? Basi unatumaini nini hata ukaniasi mimi? Tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yani Misri, ambayo watu wakitegemeza juu yake humwingia mikononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wanamtumainio. Lakini ukiniambia tunamtumainia Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia amemuondoa mahali pake mlimuinuka na madhabahu yake? Leo naishi somo kubwa linaitwa kufuta maneno ya maadui. Unapoamka asubuhi unaenda kanisani, sauti inakwambia ndani, hivi unaenda kanisani, mbona maisha yako hayabadiliki? Unaenda kufanya nini? Huyo Mungu huyo, unajua ni kama siasa siasa hivi, unadhani kwamba kweli kuna Mungu? Unasikia sauti inakwambia hivi, unadhani kweli Mungu anasikia mnapoomba? Hamna kitu hapo. Mbona fulani, mbona fulani, mbona fulani? Hiyo ni lugha tu. Kwa unakaa siku mbili tena sauti inaendelea kuongea ndani yako. Inachofanya ni kunyonya imani. Inanyonya imani. Ikimaliza kunyonya imani, imekumaliza. Unaanza kutegemea vitu vingine. Unarudi kwenye maisha ya dhambi. Na mwisho wa siku na katika siku zako kabla ya siku zako, na watu watakuona kama unakuwa Mkristo, lakini tayari ndani yako ushasambaratika. Ndicho sauti inakuja adui. Utakutana na majirani zako, watakwambia wewe nini bwana, sisi tunajenga nyumba baada ya nyumba. Wewe unaongea kitu gani? Sisi tuna maisha aina fulani. Unaongea nini na huyo Mungu wako? Mungu gani? Sisi tunakula nyama kila siku. Unaongea habari za Mungu, Mungu gani? Ndicho alichokuwa anamwambia Hezekia. Ndicho alichokuwa anamwambia Hezekia, maneno mazito, maneno magumu. Ngoja nikwambie kitu. Kabla adui hajakupiga na kuletea nini? Ananyong'onyeza kwanza akili yako. Sio nasema propaganda. Wakati ule Tanzania wanataka kupigana na Uganda, tukasema Idi Amin anakula watu. Bwana Yesu asifiwe. Zile ni propaganda kwa kufanya Waganda waamini vile. Tukasema Idi Amin dada, yani kwa maana mwanamke. Yesu asifiwe. Sio mwanaume. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kufanya kudhoofisha majeshi yake na watu wanaomwamini. Kwa kabla ya kummaliza mtu unaanza kwanza kummaliza kwa maneno. Na ndio shetani kelele anazopiga kila siku asubuhi. Na ndio maana mtu akisema neno lolote linaokuumiza moyo lipangue pale pale. Mwambie shindwa kwa jina la Yesu. Na ukienda chumbani kwako kavunje, yasimamishe, kwa sababu yanaanza maneno. Bwana akasema na iwe kitu fulani, na maana kuna neno linatamka lina mamlaka.
Na mwenyewe mawazo yako, akili yako ikiwaza hovyo, unatafuna imani. Ukitafuna imani ambayo umeijenga kwa miaka mingi, kuisimamisha tena, kuisha habari yako. Ndio maana Petro walipokuwa wanaongea na Yesu, Yesu akamwambia, na nyinyi mnataka kuniacha? Akasema twende kwa nani? Kwako kuna uzima wa milele. Ila kuna sehemu katika kitabu cha Mathayo na pia kitabu cha Luka, Petro alikaa na akasema, jamani, tumuulize mshikaji hivi, Bwana Yesu tuambie, kitabu cha Luka 18:28, hivi tuambie, tumeacha vyote, tumekuja asubuhi kusali hapa, hebu tueleze kwa hivi tunapata faida gani? Tumeacha mablanketi huko, tumeacha mashuka huko, tuambie tunapata faida gani? Tunafunga na kuomba, tunapata faida gani? Nafurahia jibu la Yesu. Yaani kupata muda wa kusoma Luka 18:28, 29 mpaka 31. Yesu akamwambia, yoyote aliacha shuka, ameacha blanketi, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Anasema katika ulimwengu huu, hajasema ujao, katika ulimwengu huu atapata maradufu. Chakula, pesa, malazi, chochote. Akasema na ulimwengu ujao atapata uzima wa milele. Hilo jibu la Bwana, sio jibu langu mimi. Kwa unapoangalia kwa makini mawazo ya mwanadamu yanakuwa na mawazo mengi, hujui ufanyaje. Lakini asubuhi ya leo napenda kukwambia usisikilize kelele za shetani. Mara nyingi unapokuwa umekaribia mwisho sana wa mtihani, ndipo utasikia sauti nyingi. Unapokuwa umekaribia mwisho wa jambo, ndipo utasikia kelele nyingi. Jaribu kujifunza kuzipangua kwa njia ya maombi. Pangua sauti. Wengine watakupigia mpaka simu, watakwambia maneno mabaya mazito. Usiogope. Ndio maana mtumishi wa Mungu juzi amekuwa akasema amegundua watu wengi wana madeni makubwa. Weekend hii anakuwa na nini? Na seminar. Ana mkutano mkubwa kwa ajili ya kufuta madeni, watu wenye madeni na wanadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtesi wako atakuja. Nishakwambia tangu jana. Inawezekana ulifanya makosa, usiende makosa. Ila sasa ulicho nacho sasa hivi tayari matatizo, unafanyaje? Mungu akakutembelee. Ndicho unachoomba, ila usiogope. Kwa sababu ukishaogopa unamruhusu adui kukumaliza. Wale jamaa juzi walimuua mtu Kibaha, alikuwa anadaiwa hela. Wakamfuata wakataka kumpiga. Inawezekana alikufa sio kwa sababu ya kupigwa, Bwana Yesu asifiwe. Ila kioro cha maneno, wewe nitakumaliza. Wewe hey, hey. Akasema tabu ya nini? Moyo ukakosa pressure. Akaanguka. Kwa maneno yako mengi yatasemwa na watu watasema. Ngoja nikwambie, kama mti wote mzuri lazima utasemwa. Ungesikia mimi nasema maneno mangapi sehemu mbalimbali, unaweza kuogopa. Lakini unaweka nje, unajua unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napenda uangalie jibu la Hezekia, ile mstari wa sura 37. Biblia inasema mfalme Hezekia aliposikia, ni maneno hayo, wala hajampiga. 37:1, akazirarua nguo zake, akachanganyikiwa. Kwa hiyo sio kwamba kuchanganyikiwa ni kosa, ila unachukua hatua gani? Anasema akajivika nguo za magunia, akaingia ndani ya nyumba ya Bwana, akamtuma Eliakim. Naomba niruke hapo moja kwa moja nende mpaka mstari wa 6. Ikabidi wamtume Isaya. Isaya akawaambia, sikiza kwa makini, mwambieni Bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiyaogope maneno uliyoyasikia. Usiyaogope. Pigia mstari huo, usiyaogope. Yaani umesikia, yawezekana umeambiwa au umesikia moyoni mwako, usiyaogope maneno uliyosikia. Anasema tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Mungu atawaibisha adui zako. Mungu atawaangusha waliokusudia mabaya. Ndio maana tunasema Baba, yoyote ananiwazia maovyo, naomba ananiwazia mimi arudi kwake katika jina la Yesu. Kwa sababu unatengua na kuangusha. Naomba sikiza kwa makini. Adui yako siku zote, hata kama ni jirani yako, ingawa tunatakiwa tusamehe. Ukishaona mtu mmeshaanza kugombana, huwa aishi. Anaomba po tu. Akipata nguvu anarudi tena, hata watoto wake watakuja kupambana na wewe. Huwa aishi. Mwanadamu ndivyo alivyo. Kwa hiyo usije ukawa mjinga. Hata katika Biblia unakuta sehemu nyingi Daudi alipigana na watu wengi, lakini watoto wa Daudi walikuja, watoto wale waliopigana nao walikuja kuinuka tena baadaye. Ndio maana tunapoenda kwenye vita vya kiroho tunatambua hilo. Tunafuta katika ulimwengu wa roho. Naomba tumalizie na Isaya 8:10 na pia upige mstari neno hilo. Ndilo ambalo tutapeleka kwenye maombi sasa. Isaya 8:10. Anasema, asante. Fanyeni shauri, fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Hayo ndio maneno ya Mungu hayo. Semeni neno lakini alitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Bwana ni ngao na kigao, tumaini letu, hatuogopi. Hata nchi ikitikisika, milima ikayumba sehemu yake, hata chakula kikaisha, bado Bwana ni ngao yetu na ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Hatuogopi wala hatuboreki wala hatutishiki. Tunapambana na sauti ya adui. Tunajua Mungu ni mwaminifu, naye atalitunza neno lake mpaka litimilike. Tusimame. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Sema, Baba yangu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa wewe ni mwema, uaminifu wako wadumu kizazi hata kizazi. Hujabadilika Bwana. Rehema na wema wako kwangu Bwana ni mpya kila asubuhi. Asante kwa siku ya leo, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, kwa damu ya Yesu ninafuta maneno yoyote mabaya ambayo yameongewa juu ya maisha yangu katika ulimwengu wa roho. Ninayafuta, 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 ninayafuta kwa jina la Yesu. Baba, maneno ambayo majirani wamenisema, wakasema juu ya Mungu na mhubiri, juu ya Mungu nayesimama naye, Baba, hata maneno aliongea nyumbani mwao ninayafuta, ninayafuta. Sitakuwa maskini, sitakuwa ombaomba, sitakuwa kilema, sitapata ajali, sitakufa kabla ya wakati, sitakuwa na magonjwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, madeni ya aina yoyote ambao mtesi wangu anayafuatilia leo, kwa jina la Yesu ninafuta kelele za watesi, ninafuta kelele za wafuatiliaji katika jina la Yesu. Baba, ninaomba maneno yoyote mabaya ambayo yamesemwa juu yangu, ambayo nimeyasikia na sijayasikia, leo kwa damu ya Yesu, katika ulimwengu wa roho, huu ubao mkubwa ambao adui ameweka maneno, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Baba, mimi ni mshindi na siogopi, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami, maana wewe Bwana uko pamoja na roho yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Naomba unisikize kwa makini kabla hujaomba hii. Wachawi wanapokutana hawatumii nguvu, wanaongea maneno. Lazima uelewe. Kwa tunafuta maneno yote ya kichawi katika ulimwengu wa roho. Kabla ya kukuroga wanatamka kwanza, ndipo wanapoita nguvu za giza kwa ajili ya kukumaliza. Haleluya. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, aina yoyote ya uchawi ambao umetamka maneno mazito na mabaya juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, e Bwana, ninaamuru maneno aliyotamka juu yangu yawarudie wao, yawaangamize katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ukafanye maadui zangu wakaibike, wakafedheheke. Naomba Mungu unitendee muujiza mmoja Mwaka huu kabla hujaisha, ambao utafanya wanaonicheka waaibike na kukujua wewe ni Bwana, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninafuta kila kelele, kila maneno, kila wito wa kichawi unaonileta roho yangu ili niweze kutii mamlaka za giza. Ninafuta hizo sauti, ninafuta hayo maneno, ninatengua nguvu hizo katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, pambana nao wanaopambana nami, pigana nao wanaopigana nami, au walioinuka kwangu kupambana nami bure, kupigana nami bure. Baba, uangamize, uwatoeshe katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika mwili wangu ninautembea kutoka kichwani mpaka wayo wa miguu, ninaomba kama kuna alama yoyote ya kichawi, kama kuna chale aina yoyote, kama kuna alama yoyote au picha ya kiroho ambayo adui ameweka kwa ajili ya kutumia kama mpenyo kwenye maisha yangu, ninafuta chale hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta alama hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika nyumba nayoishi, kama kuna alama yoyote ya kichawi ambao Bwana adui anaitumia kama nafasi ya kuingia kwangu, ninafuta alama hiyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba kama kuna maneno ambayo nimejiongelesha au nimeongea kwenye moyo wangu bila kujijua, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Ninatamka mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Ninatamka mimi sitakufa, mimi nitaishi, niutangaze wema wa Bwana. Ninatamka nina kibali kwa Mungu, nina kibali kwa wanadamu. Ninatamka maisha yangu ni ya utajiri, maisha yangu ni mema, maisha yangu ni ya utukufu katika jina la Yesu. Baba, ninachukua maisha yangu, roho, mwili na nafsi yangu na familia yangu yote, ninavichovya katika damu ya thamani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natamka ushindi, baraka, uzima, afya na amani katika jina la Yesu. Amen. Ingia kwenye maombi yako binafsi sasa. Ongea na Mungu wako, mkumbushe ahadi zako. Nimekushauri unapoomba kumbuka neno, alafu mkumbushe Mungu kupitia neno. Rabo zebekaria robosh.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka ujaza nao, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe,
Chukua nafasi hapo ulipo, hebu ombea kanisa, ombea mshirika yoyote, muombe neema ya Mungu, muombe ashinde majaribu, muombe kwa ajili ya mambo anayopitia, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Rabo semekaisha. Baba, namwombea mzee huyu, naomba neema. Namwombea mama huyu, Bwana, kumbuke katika shida anayopitia na taabu yake, Bwana, kakutana naye, ukamponye, ukamponye na kumsaidia. Damu yako Yesu ikanene mema juu ya maisha yake. Ingilie kati Bwana juu ya maisha yake. Mhurumie Bwana, mponye, saidia katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili Baba ya ulinzi, watu wako wanapokuja kanisani wanasikia neno lako, wanapotoka naomba neema kwa ajili ya ushindi. Baba, ukawalinde na kuondoa kila uovu katika maisha yao, ukawape kibali mbele zako katika jina la Yesu. Na wachome wote kwa damu ya Yesu. Baba, ukaingilie kati, fanya neno kwa ajili ya watu wako. Naombea kundi hili la maombi la asubuhi, endelea kulijenga Bwana, anza kuonyesha matendo makubwa katikati ya maisha yao, ili wakatiwe moyo wa kuendelea kutafuta wewe, utukufu wako ukaonekane kwenye maisha yao, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja naomba tuombe sala Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu